Confidence of trouncing his opponents in next year's general election, despite their attempts to gang up against him.
Ruto says their newfound unity will not stop his ascension to the presidency. Have a look.
The meeting between the president and former NASA principals and alliances among the latter have informed the Deputy President William Ruto of intense plans to scatter his presidential bid in the general election next year. And the Deputy President is breathing fire over such schemes by his rivals.
Msiogope. Ha? Vitisho ni mingi, si unaona vile wanaume wamegang up, lakini mimi nimewaambia nyinyi gang up, lakini tuko na Mungu, tutapambana na nyinyi kwa sababu hatuwezi kukubali ati Kenya itakuwa ni ya viongozi peke yao na vile watagawana na vile watapata.
Ruto firing a salvo at his arch-rival ODM leader Raila Odinga and the One Kenya Alliance outfit, accusing them of being obsessed with power sharing instead of prioritizing the economic problems the country is dealing with.
Msiogope. Ha? Vitisho ni mingi, si unaona vile wanaume wamegang up, lakini mimi nimewaambia nyinyi gang up, lakini tuko na Mungu, tutapambana na nyinyi kwa sababu hatuwezi kukubali ati Kenya itakuwa ni ya viongozi peke yao na vile watagawana na vile watapata.
Ruto says next year's general election will have a framed contest of economic empowerment, claiming his bottom-up approach is a silver bullet.
It is going to be informed by a conversation that enables those who are jobless, those who have no business, the hustling mamambogas and the hustling farmers, them too to be part of the equation economically, so that we can create prosperity that creates an equal society and creates equal opportunity.
Atasema mama mboga, mtu wa mkokoteni, mtu wa bodaboda ni takataka, na tunawasamehea na tunawaombea Mwenyezi Mungu. Tujue ya kuwa huyo hustler ni Mkenya kama Mkenya mwingine yoyote.
Tafadhali uwe na nguvu na uwe na moyo. Unapokejeliwa, unaporushiwa matope, wanapokutusi, wewe ujue kweli unafanya kazi ya Mungu katika kazi hii ya kubeba watu wako na wheelbarrow, kuwatoa umaskinini uwalete kwenye maisha ya hadhi.
Wale wameshiba, wacha wakae pale juu, wacha watuite takataka wakiwa pale juu. Sisi tunaendea wenye ambao wako na njaa, kwa ajili hata Mungu mwenyewe majira yake ilifika ya kusema sasa ni wakati ya kukumbuka mtu maskini, mtu mwenye njaa, mtu mdogo mdogo pale chini.
Sisi agenda yetu tunasema ni agenda ya economic empowerment. Wale wapinzani wetu wako na agenda yao ya power sharing. Tunataka sisi tuwaambie economic empowerment yetu, model yetu ya bottom up, ya kusaidia wananchi wa chini kuenda juu. Wao watuambie agenda yao ya power sharing.